Likitarajiwa kupiga kura kuhusu ugavi wa fedha za kitaifa hii leo, wabunge sasa wanaamini kuwa ni wakati pia wa kuzingatia ugavi wa pesa za serikali kuu za CDF kulingana na idadi ya watu. Ibrahim Karanja yuko katika eneo bunge la Kieni akizungumza na mbunge Kanini Kega kuhusu suala hili ambalo kwa muda mrefu limeleta utata miongoni mwa wabunge. Ibrahim Karanja, uwanja ni wako sasa.
Naam, asante Nick. Swala la ugavi wa fedha haswa kutokana ama kwa maeneo tofauti ya nchi ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu tangu pia mchakato wa BBI ulipoanza. Tumeona baadhi ya viongozi katika eneo la Mlima Kenya wakisema kwamba iwe ni shilingi 1 kwa kila kura moja, na wale ambao wanatoka katika maeneo tofauti ambayo yanazingatiwa kwamba hayana watu wengi wakisema kwamba pia ugavi wa fedha uwe ni kutokana na ukubwa wa eneo. Hivyo basi leo hii bunge la Senate litakuwa likiamua kuhusu ugavi huu wa mamlaka kwa serikali za kaunti, na ndio maana nazungumza pia na mbunge wa Kieni nipate tu kujua kauli yake, na pia ni wakati wa pia hazina za CDF pia kuweza kuangaliwa kwa njia kama hii. Tutakuwa tukizungumza naye. Asante sana mheshimiwa kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Swala la ugavi wa mamlaka, awali tumekupata si mara moja ukisema kwamba one man one vote one shilling. Leo hii najua ndilo swala ambalo mnatarajia katika Senate.
Ukweli na tuseme kwamba sisi tunaunga mkono haswa jumba la Seneti wakati leo wanaangazia mambo ya ugavi wa rasilimali. Manake kumekuwa na changamoto kwamba kuna zile sehemu ambazo hazina watu wengi ili hali wanapata hazina kubwa. Sisi ambao hasa kutoka Mlima Kenya tunapata changamoto manake kuko na watu wengi ili hali rasilimali haikuji hapa. Na nikikupa tu mfano, ukiangalia vile fedha zinagawa, tukisema kwa kimombo per capita, mtu wa hapa Mlima Kenya, kila mtu kama pesa inagaiwa, kila mwananchi anapata 5,600 hapo, lakini ukiangalia sehemu zingine watu wanagawiwa 20,000 kwenda juu. Kwa hivyo tunaona kwamba hapo si sawa, na tunaunga mkono jumba la Seneti leo wapitishe huo mswada, na sisi pia on Wednesday pia na sisi tutakuwa na huo mswada, maana yake lazima ukuje katika jumba la kitaifa na sisi pia tutaupitisha. Na tukipitisha hakuna kusema ati ni hawa wananyang'anywa pesa, hapana, ni usawa tunaleta. Ni changamoto ambayo ilikuwa huko mbeleni ambayo tunataka kusawazisha. Pia niseme kwamba wa ile rasilimali ya CDF sisi tunaumia. Mimi niko na wodi 8 na tunapata fedha moja, fedha sawa na wale wako na wodi 3, sio sawa. Kwa hivyo hata sisi pia tutakuwa tunasema kwamba hazina ya CDF pia iwe inagawa kulingana na wale watu wananchi katika sehemu hiyo, manake fedha zinagawiwa wale watu ambao wako. Fedha hazigawiwi miti ama wanyama, fedha zinagawiwa wale watu wako. Kwa hivyo mimi naunga mkono na najua kwamba sasa ile ingine mkono hilo mwingine tutafuata ni kuhakikisha kwamba hazina ya CDF pia inagawa kulingana na wale watu ambao wanaishi katika sehemu hiyo.
Na wengine watasema kwamba mheshimiwa, kuna ile haja ya kuleta usawa haswa katika maendeleo na miundo msingi, maanake ukizingatia maeneo kama kaskazini mwa taifa, zile kaunti ambazo ziko eneo ile miundo msingi pale si bora zaidi. Watasema pengine ndio maana tunahitaji fedha zaidi ili tuwe sawa na maeneo haya mengine.
Huo sio ukweli, manake hapa kwangu Kieni, na wewe umezunguka na umeona niko na changamoto mingi sana. Sina maji, sina barabara, sina nguvu za umeme. Hata sisi hapa tuko na hiyo changamoto. Kwa hivyo si ukweli kusema kwamba zile sehemu ambazo zimeachwa nyuma ni zile tu za Northeastern. Hapana, kuna hata sehemu za hapa Central ambazo zimeachwa nyuma. Ya pili, wale ambao waliweka katiba hii walijua kwamba kuna zile sehemu ambazo zimeachwa nyuma, na tukaweka hazina inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund ni ile hazina inaenda kwa zile sehemu ambazo zimeachwa nyuma. Ya pili, wahisani wetu haswa wale wanatoka nchi za nje wakija katika taifa hili letu hawaendi Kiambu, hawaendi Nyeri, wanaangazia zile sehemu kutoka Isiolo, Laikipia kuelekea Mandera, sehemu hiyo. Kwa hivyo wako na zile fedha ambazo wanasaidiwa pia na wahisani. Kwa hivyo ugawi wa mali, rasilimali ambazo ni zile fedha ambazo zinapatikana katika taifa hili lazima zigawe kisawasawa, ili wale ambao wanazalisha hizo fedha wasisikie kwamba sisi kazi yetu ni kuleta rasilimali katika taifa hili, lakini sisi hatufaidiki na zile rasilimali ambazo tunafanya. Kwa hivyo mimi niseme na niungane na seneta wale ambao ni wengi.
Na wale pia ambao wamebaki nyuma kidogo, ni vizuri waangalie vizuri, wajue kwamba sehemu hizi zingine zetu tumeachwa nyuma, ili hali wale wengine wanapatiwa. Angalia kama kaunti ya Mandera ama ya Turkana, kusema ukweli hakuna haja ya kuwapatia fedha zaidi kuliko kaunti kwa mfano ya Kakamega. Kakamega wako na watu wengi sana, lakini ili hali wanapata fedha kidogo ama hela kidogo. Mnaona mpaka wakati mwingine governor, unasema governor hafanyi kazi, na kumbe ile fedha ambazo zinakuja katika sehemu yake ni dogo sana ama ni chache sana. Kwa hivyo mimi naungana na seneti tuwapitishe, na sisi pia tupitishe, na rais aitie sahihi. Lakini watu ni vizuri wajue hata tukipitisha hii formula itakuwa inafanya kazi sio mwaka huu, itakuwa mwaka wa 2021 kuelekea na huku juu.
Naam. Mchakato huu ambalo ndio swali langu la mwisho, mchakato huu wa ugavi wa fedha ni swala ambalo pia bila shaka kila kitu katika taifa la Kenya, kila sheria linakuja na siasa zake. Kwa hiyo mchakato huu wa ugavi wa fedha ni swala ambalo pia huenda likachukua mkondo wa kisiasa. Wale ambao wanatoka katika maeneo ambayo hayana watu wengi wakisema kwamba tumekuwa pamoja katika kuleta taifa pamoja, lakini sasa katika ugavi tunatemwa. Unahisi pengine itaathiri vipi siasa za siku ambazo zinaendelea katika taifa la Kenya, mchakato huu wa ugavi wa fedha?
Mimi ningewaomba viongozi wenzangu tuangazie mambo haya sio kwa mrengo wa kisiasa. Manake huu sio mlengo wa kusema huu ni mtu wa NASA, huu ni wa Jubilee, huu ni wa Tangatanga, huu ni ya Kieleweke. Hapana, huu ni wakati wa kila mtu kusimama kuwakilisha wale ambao walimtuma kwenda kule bungeni kuwakilisha. Kama ni senator wa Nyeri, anajua kwamba sisi tumekuwa tumefinywa, atasimama kule si kwa sababu yeye ni mpande wa Jubilee, atasimama kule kwa ile kazi ambaye ametumwa. Senator wa Kakamega hata pia atasimama kule kwa kusema kwamba yeye anawakilisha wale watu ambao walimtuma, si mambo ya siasa. Na tunaomba sana maseneta wasiingize mchakato wa siasa hapa. Siasa huja na kwenda. Siasa ile itakuja ni ya 2022. Mambo tunaongea hapa itakuwa hiyo formula tutakuwa tukitumia kwa miaka 5. Yeah.
Asante. Naam, ni Mheshimiwa Kanini Kega, mbunge wa Kieni, akizungumza kuhusu swala hili la ugavi wa rasilimali na haswa fedha za kitaifa katika kaunti na pia katika maeneo bunge, akisema kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba zile kaunti ambazo zina watu wengi zimepata kiwango kikubwa cha pesa na zile kaunti ambazo kidogo, maanake bado inazingatiwa katika equalization fund na mambo kama hayo mengine, basi pesa zipeanwe kutokana na wingi wa watu. Kwa hivyo kumbuka ni mjadala ambao unaendelea katika bunge la Senate na tutakuwa tukifuatilia tu tujue basi itakuwa vipi, uamuzi utakuwa ni upi, na hata likifika katika bunge la kitaifa wataamua vipi. Nick.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri kwa hiyo taarifa. Kwingineko ni kuwa wakazi mjini Kakamega wameandamana kulalamikia